Ni kitabu cha Yohana 11, Yohana 11 unaanza kusomea 17 kuendelea, lakini kwa sababu na kipindi kingine nataka nianze mbele ili tukaweze kufupisha muda. Tuanze 20.
Soma Yohana 11:20. Basi Martha aliposikia kwamba Yesu anakuja, alikwenda kumlaki, na Mariamu alikuwa akikaa nyumbani. Basi Martha akamwambia Yesu, "Bwana, kama ungalikuwepo hapa, ndugu yangu hangalikufa. Lakini hata sasa najua ya kuwa yoyote utakayomwomba Mungu, Mungu atakupa."
Amen. Simamia hapo kidogo, takuruhusu baadaye. Bwana Yesu asifiwe sana. Mdada ametoka, si ndio? Ametoka, yuko. Nataka kusema habari kuhusu wale ambao walienda kesha, wengine hawakuenda, wengine wameshuhudia. Mke wangu amesema ya kwamba baada ya sisi kwenda alienda kwa jirani kwangu hapo kuna kesha, akakesha. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nataka nizungumze habari hizo zielewe. Kuna watu wawili madada ambao hawa tunaguziwa ya kwamba walikuwa wanakaa pamoja na wanamjua Yesu habari zake. Haleluya.
Amen.
Yesu alipoitwa habari za huyu ndugu yao ambaye amekufa, wakawa wanamtegemea Yesu aje. Wakawa wanamtegemea Yesu aje, na Yesu hakuja. Wakaona Yesu amewadhihaki. Wanajua ndio Yesu angefika huyu ndugu yetu angepona, lakini Yesu naye hakuja. Haleluya.
Amen.
Si kwa sababu alichelewa, si kwa sababu alikuwa busy mahali. Ilikuwa tu huyo mtu afe, akae siku tatu, Yesu aende hapo, ili waamini ya kwamba hata akifa kuna yule ambaye anaweza akamfufua. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wale ambao walienda kesha, hawa jina lao ni nani? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tumesoma hapo. Basi Martha akamwambia Yesu, "Bwana, kama ungelikuwapo hapa ndugu yangu hangekufa. Lakini hata sasa najua ya kuwa yoyote utakayomuomba Mungu, Mungu atakupa." Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
23. Umesoma mpaka 22. Angalia uone kuna basi Martha, hapana, 22. Kuna dada wawili nimesikia ukisoma, mmoja alienda wapi? Basi Martha aliposikia kwamba Yesu anakuja, alikwenda kumlaki. Haleluya.
Amen.
Na Mariamu alikuwa akikaa nyumbani. Kwa hivyo usione Mariamu akikaa nyumbani umlaumu. Haleluya.
Amen.
Mariamu wako tu. Wewe ukiona mtu anakataa kwenda kesha, unaona mtu mna crusade, yeye anawapita katikati, anaenda na mshirika wenu, ni Mariamu, mwache. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa wewe ukilaumu Mariamu, na hapa tunaona Martha yeye anaenda kumlaki Yesu. Anajua Yesu anakuja, aliposikia tu ya kwamba Yesu anakuja alienda kumlaki. So ujue ya kwamba kuna Mariamu na kuna Martha. Kama wewe ni Martha, nyamaza. Mwambie Bwana, ni mimi niko hapa, nataka nimuone ndugu yangu amepona. Haleluya.
Amen.
So usilaumu kabisa siku nyingine. Wewe ukiona mtu ameamua kulala tu, muache, yeye ni Martha. Naye pia ako katika sehemu. Haleluya.
Amen.
So nilikuwa naambia mdeda usilaumu. Wale vijana ama nani ambao haukuwaona usilaumu.
Wewe kubali ya kwamba hawa ni Martha na ni lazima wakuwe katika huduma. Haleluya.
Amen.
Ni ndugu, ni ndugu. Kwa hivyo wewe ukiona ndugu hakwenda kanisani, wewe usishangae. Mnaweza zaliwa wawili na Martha ako hapo, hakosi. Haleluya.
Amen.
Yes, kwa hivyo usishangae. Tunasonga mbele. Alipojua ya kwamba Yesu anakuja, akaenda kumlaki. Na akasema, Yesu, ungelijua ungekuja mapema, huyu angepona. Yesu anataka kumwonyesha ngazi ya pili ya kwamba kuna tumaini. Hata mtu akifa, lakini Yesu akija anaweza akaongea na wewe tena. Haleluya.
Amen.
Kuna muujiza ambao wewe mwenyewe unaona ya kwamba ulipitwa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ulizika umesahau. Ulipanga utanunua pikipiki mwezi wa 4 na huu ni mwezi wa 7 unaelekea. Sasa hukununua hiyo rizika. Lazaro sasa hiyo akikwambia utasema haya ananuka jamani, hiyo sahau, tuangalie mwaka ujao. Haleluya.
Amen.
Tunaye Yesu ambaye anaweza kufufua maono yako ambayo yalikataliwa, maono ambayo waliyasema ya kwamba hayatafaulu. Yesu akiingia kwako mambo haya yanafunguliwa. Haleluya.
Amen.
Yasiyowezekana. Kwa Martha alikuwa anajua angelikuja kabla ndugu yake hajaaga dunia ingewezekana. Lakini hii sasa Yesu ndiye anamwambia ya kwamba ukiamini. Haleluya.
Amen.
Nataka kuzungumza habari ya kuamini wapendwa. Kuamini tu. Kuamini. Unaweza kuamini lakini ni nini? Inaweza kuwaje? Yani unaamini vipi? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ndugu mmoja nikawa nahubiri pale Seahorse. Nikawa nimesimama pale nahubiri. Akaja akasimama akasikiza. Baadaye napanda pikipiki naenda, maana mimi huwa siulizi mtu ati nataka kuokoka, hapana, mimi nahubiri na nakuacha. Ukitaka nifuate na ukinisimamisha nitasimama. Akaniambia habari yako pastor, nikasema mzuri. Sasa kuamini ni nini? Maana wewe unasema watu waamini. Nikamwambia kuamini ni kukubali jambo lolote lenye wewe haukukuwako ya kwamba ni hivyo. Kama mimi nikamwambia sikumuona Yesu kwa sura, lakini namuamini ya kwamba yeye ni Mwokozi. Kwa mfano nikamwambia mimi naweza kuitwa nikaambiwa ya kwamba huyu ni baba yako, na kwa sababu mimi sikumuona baba naweza nikaamini ni yeye. Haleluya. Kwa hivyo nikamwambia unaamini kitu kisichoonekana ya kwamba kiko.
Amen.
Akasema nitakujibu baadaye. Akachukua namba yangu na akaenda. Haleluya.
Amen.
Nilikuwa napita tu tena naona ananiambia pastor, nitakuja. Nitakupigia simu nikiwa na nafasi. Yeye ni dereva wa malori ya kubeba simiti. Akasema akipata nafasi atakuja kutusalimia. Haleluya.
Amen.
Kuamini wapendwa, ni uamini kitu ambacho wewe mwenyewe hata wakikwambia kwa macho wala kwa mawazo haukioni. Ndio inawezekana mambo haya. Sasa Mariamu yeye amekaa akijua ya kwamba kunaye mtu ambaye atakuja. Haleluya.
Amen.
Lakini kumuona tu sio ati anapona tena, imani imeisha. Wameona ya kwamba sasa mambo imefika mwisho, lakini Yesu anakuja anamwambia amini. Haleluya.
Amen.
Amini. Na tunaona ya kwamba Martha akaamini ya kwamba mambo yanaenda kufanyika ya ajabu vile Yesu amemwambia. Haleluya.
Amen.
Uamini ukaone muujiza wako. Tunaona ya kwamba kuna watu ambao Yesu alikuwa anaangalia na anawaambia Ya kwamba sijawahi ona imani kama hii. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yule jamaa ambaye mtoto wake alikuwa ni mgonjwa na habari zimeenea ya kwamba Yesu yuko, yeye aliamini ya kwamba huyo mtu, unajua kuna imani ya kuja hapa upigiwe, wakushike kwa kichwa kidogo, wakuombee, basi unajua imani imekamilika. Haleluya.
Amen.
Lakini kuna jamaa akasema, Yesu, mimi hata yani kufika kwangu ni dhambi. Dhambi zimeenea mpaka mlangoni, hata sijui utafika wapi. Lakini ninaloliomba hapa ulipo, sema tu neno kwa ajili ya huyo mtoto atapona. Yesu akasema sijawahi ona imani kama hii. Haleluya.
Amen.
Sijawahi ona. Yaani ana imani kiasi ya kwamba neno tu likienda pale nyumbani kuna uponyaji unafanyika. Ni kuamini. Haleluya.
Amen.
Mnaweza enda hospitalini wote mkapanga laini wagonjwa, lakini mwenye imani atapona. Asiye na imani atakwama, maana yeye hana imani. Haleluya.
Amen.
Mpaka adungwe shindano. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Jamaa mmoja aliniambia baba yake ni mzee sana, lakini akiwa mgonjwa yeye huambiwa yani amezoea tu mpaka aone daktari na adungwe shindano. Mambo ya kumpa dawa yeye alikataa. So aliweka tu, wakasema huyu mzee amezeeka sana, lakini imani yake ni kwamba akidungwa shindano atapona. Tena anapona kabisa. So daktari akamwambia huyu mzee amezeeka sana, ni uzee, hana ugonjwa. Lakini sasa kwa sababu yeye ameamini shindano, nyinyi mtakuwa mnamleta na mdunga shindano bure bure tu, hata hakuna dawa. Lakini mzee anafurahi, anapona, anarudi nyumbani. Sasa hao wanasema imekuwa ni mazoea, mzee si mgonjwa, lakini akiona tu udhaifu, shindano, akidungwa anapona, anarudi nyumbani, lakini hakuna dawa. So daktari hupewa tu pesa ya kusaidia mzee azidi kufurahi. Haleluya.
Amen.
Naongea kuhusu imani. Yule mzee aliamini shindano ikidungwa yeye anapona. Kwa hivyo wewe unaamini nini? Haleluya.
Amen.
Mambo yako uliyoyapanga wewe mwenyewe katika mipango yako ya mwaka, na umeona mwaka vile unasonga, unaona nini? Nataka uamini ya kwamba kuna Mungu ambaye atasawazisha mambo yako yaliyolala. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Usione mambo ya miezi ikutishe. Unaweza ona mambo ya miezi vile inaenda. Tumesema mwezi wa 8 unastukia ni wa 9. Sema yani mwaka umeenda na mimi bado sijafaulu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tunaye Mungu ambaye katika Yesu Kristo anafanya makuu aliyeonekana wakati huo, wakati hawa wanaona ya kwamba ndugu yao amekufa na akafufuka, wakamuona wakaongea naye. Yeye ndiye Yesu ambaye sisi tunahubiri leo ya kwamba anaweza. Haleluya.
Amen.
Tuwe na imani wapendwa. Kanisa ingine ilitokea ikawa imani yao ni kuchukua Biblia uweke kwa kwapa hapa. Haleluya.
Amen.
Nikaenda huko katika maombi, tukafika nafasi ya maombi, naona mhubiri anasema haya, chukueni imani, chukua imani. Tunaenda kuomba, naona kila mtu ana Biblia kwa kwapa. Sasa nikashindwa, imani ni Biblia kwa kwapa ama ni nini? Haleluya.
Amen.
Nikawaambia, hey, mimi najua imani ni kuamini tu kwa moyo wangu, mambo yenye yanaenda kufanyika ni Mungu anaenda kutenda. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ni kuamini ya kwamba kama ni mgonjwa, wakisema chukua imani, amini tu ya kwamba anapona. Haleluya. Sasa kama imani itakuwa ni mzigo kama karibu kilo 3, watu wengine tungekuwa hatuwezi beba, kwa sababu mizigo tumeambiwa na Yesu ya kwamba tuachane na.
Amen.
Siku hii inafika wapendwa, ambayo Biblia hii inatakana uwe nayo hapa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Siku hii inafika na si mbali. Hamjajua ni kwa nini Biblia inarudishwa kwa simu. Wakati hiyo app itatoka, Biblia imeenda.
Hii Biblia ambayo unaiona ya karatasi, nenda sahi kwa maduka uone ni kidogo sana, zinapungua. Na yenye utapata inaongea mambo mengine itakushangaza. Yaani nikianza kuhubiri wewe ukisoma utaona tunaanza kugombana. Haleluya.
Amen.
Kwa hivyo Biblia lazima ung'ang'ane na uiweke kwenye akili yako na moyo wako, usisahau. Haleluya.
Amen.
Yafunge ndani ya moyo wako haya maandiko, yatakusaidia. Lakini ukisema kwamba unataka mpaka uone mtu na Biblia, utangoja. Zinaisha hizi. Na hii ya hapo tunabembelezwa, wakati utafika tu na inatoka. Fungua Biblia hakuna. Haleluya.
Amen.
Kwa hivyo neno nilikae katika moyo wako, ndilo linajenga imani hilo neno. Sio imani ambayo tunasema kwamba beba Biblia. Hapana. Wakisema amini ni kutoka kwa moyo wako. Haleluya.
Amen.
Unapona, unaishi tena. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo nataka mama umalizie pale. Nataka umalizie, ulikuwa umefika 22,
Nasoma.
23, endelea.
Yesu akamwambia, ndugu yako Yesu akamwambia, ndugu yako atafufuka. Martha akamwambia, najua ya kuwa atafufuka katika ufufuo siku ya mwisho. Yesu akamwambia, mimi ndimi huo ufufuo na uzima. Yeye aniaminie mimi, ajapokufa atakuwa anaishi. Naye kila aishiye na kuamini hajakufa kabisa hata milele. Je, unayasadiki hayo? Akamwambia, naam Bwana, mimi nimeyasadiki ya kwamba wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu yule ajaye ulimwenguni. Naye alipokwisha kusema hayo, alikwenda zake akamwita umbu lake Mariamu faragani akisema, Mwalimu yupo anakuita. Naye aliposikia aliondoka upesi akamwendea.
Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka tu habari ambayo unasikia ya kwamba Yesu ndiye ufufuo. Anaweza kufufua biashara. Anaweza kufufua ndoa ambayo ilianguka ikasambaratika. Yesu anaweza kufufua. Yesu anaweza kufufua mambo ambayo wewe unaona ya kwamba yalisahaulika. Kwenu hawakujui. Bwana anaweza kufufua mpaka wakakutafuta wewe ya kwamba uko wapi. Haleluya.
Amen.
Waliona hufai mpaka hata wakiita watu wa ukoo wewe hauitwi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu ni ufufuo yeye mwenyewe. Nakusihi ukae na Yesu moyoni mwako na utaona makuu yake. Utaona akifungua milango ambayo iliyoandikwa hakuna nafasi. Haleluya.
Amen.
Umetafuta kazi, umekutana tu na mahali wameandika hakuna kazi. Lakini Bwana anafungua pale mlango, wanakuita wewe. Wanasema kuna kazi. Haleluya.
Amen.
Huyu ni Mungu anafanya mambo hayo. Ndio nakwambia ukiamini, ukiamini utaona miujiza. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini kama huamini haiwezekani. Kuna jambo hapa, aliposikia ya kwamba